Oscar Jeyara, hii tunaita ni Darby Mzizima, yaani ni Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Ni bonge moja la mechi, ni mechi ambayo ina mashika kwelikweli, ni mechi ambayo mashabiki mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kuisubiri kwa hamu na hatima yake sasa inaenda kupigwa na tutapata kuona kwamba katika mechi hii timu gani ambayo inaweza kuondoka na alama tatu. Lakini tunafahamu kwamba timu zote hizi mbili zina mwendelezo mzuri, hususan Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi wana mwendelezo mzuri, lakini vile vile Azam hana mwendelezo mbaya. Ukitazama mechi yake ya mwisho amepata matokeo mazuri, lakini vile vile Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi mechi yao ya mwisho na wenyewe wamepata matokeo mazuri dhidi ya Namungo wakifunga goli 3-0. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba itakuwa ni bonge moja la mechi na wote wameweza kujiandaa, lakini Simba Sports Club kutokana na ubora wake na ukubwa wake kwamba itakuwa ni mechi ambayo haitomsumbua sana, japokuwa hatuwezi jua, lakini haitomsumbua sana kutokana na ubora wake na ubora wa wachezaji wake walivyokuwa na ubora na walivyokuwa na kasi na wako vizuri na wakiperform vizuri katika michezo mbalimbali. Moja kwa moja tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi Simba Sports Club yupo katika nafasi ya pili akiwa na pointi 50, na mchezo huu akiweza kushinda basi atakuwa na pointi 53, huku akiwa ameongozwa na Young Africans. Young Africans na pointi 52 mpaka sasa hivi, lakini vile vile na yeye ana mechi yake dhidi ya Mashujaa kwamba akiweza kushinda basi atakuwa na pointi 55, huku Simba Sports Club yeye akiweza kushinda katika mchezo huu dhidi ya Azam Football Club basi atakuwa na pointi 53. Atakuwa amepishana pointi 2 tu, na tumeona kwamba ligi hii ni ligi ngumu sana wakati huu au msimu huu ni ligi ngumu sana kwa sababu tumepata kuona kwamba timu zote hizi mbili Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekuwa wakipishana sana, ni pointi 1, pointi 2, pointi 1, pointi 2. Yaani ligi ya msimu huu imekuwa ni ligi ambayo ni ngumu sana, lakini ubora wa timu hizi mbili kati ya Simba Sports Club na Young Africans ndio utaonyesha ni timu gani ambayo inaweza kuchukua ubingwa katika msimu huu. Kila timu ni bora kiupande wake, kila timu ina nafasi yake, lakini kwamba tunafahamu kwamba Simba Sports Club msimu huu ameonyesha ubora mkubwa sana, lakini vile vile tunafahamu mpaka sasa hivi yeye ndio anawakilisha Tanzania kwa timu pekee kuwa katika mashindano ya CAF Afrika katika kombe la shirikisho barani Afrika, huku Young Africans akiwa tayari ameshaweza kutolewa. Kwa hiyo tutapata kuona itakuwa vipi, kwa sababu ligi ndio bado mbichi kabisa, lakini tunapata kuona ligi ni ngumu sana na timu zote hizi mbili zimekuwa zikipishana pointi 1 2 1 2. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuna timu ambayo ilimzidi mwenzake pointi 3 au 5 kwenda mbele kama tulivyozoea, lakini sasa hivi tunapata ni pointi 1 pointi 2. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi gani ligi ni ngumu na kila mmoja anahitaji kuweza kuchukua ushindi wa kombe hili la NBC Premier League. Moja kwa moja ndugu mwanamichezo, bila kupoteza muda, lakini vile vile Oscar Jeyara akati tukiwapa taarifa wale wanamichezo kuhusiana na kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamepangiwa dhidi ya Al Masry katika hatua ya robo finali, na itakuwa ni timu ambayo kubwa kweli kweli. Tunafahamu kwamba Al Masry ni timu ambayo iko vizuri na wekundu wa Msimbazi wako vizuri. Kwa hiyo tutegemee kuona bonge moja la mechi ambapo watakutana Simba Sports Club dhidi ya Al Masry. Kwa hiyo hili pia nilipenda niwajuze au tuwajuze wale ndugu wana michezo wanaotufuatilia siku hii ya leo. Lakini vile vile moja kwa moja sasa tuweze kutazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Moja kwa moja kocha Fadlu Davids akiweza kumwanzisha mchezaji Ahoua ambaye sasa hivi amekuwa na mwendelezo mzuri na yeye akiwa na goli 8-9 hivi. Lakini vile vile tukipata kumuona Chasambi, Ladack Chasambi akiweza kuwepo. Lakini vile vile Mukwala tumepata kuona mechi nyingi ikianzishwa katika kipindi cha pili, lakini leo hii ameweza kuanzishwa kipindi cha kwanza. Lakini pia Deborah akiweza kuanza pamoja Kibu Dennis pamoja na Mpanzu, mchezaji ambaye yuko vizuri kweli kweli, mchezaji ambaye anaumiza watu vichwa kutokana na ubora wake na jinsi anavyocheza na kuperform katika michezo mbalimbali. Lakini vile vile